Mambo vipi? Jina langu naitwa PresenterDax. Make sure una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network, I mean Facebook, Instagram, na Twitter. Tunatumia jina moja tu, yani PresenterDax. Na moja ya trending story ambayo this time na kusogeza wena kutokea hapa kwenye YouTube channel yetu ni sad news kuhusu rapa AKA kutokea kipande cha nchini South Africa. Unafahamu ya kwamba usiku wa jana kuamkia leo kipande cha Durban nchini South Africa kumetokea moja tukio kubwa na ni tukio la kusikitisha sana ambalo linamhusu rapa AKA. Taarifa ambazo zipo mpaka this time kwenye mitandao ya kijamii na kila kona ya social network ni kuhusu kifo cha rapa AKA ambacho kilitokea usiku wa jana kuamkia leo kipande cha Durban nchini South Africa, ambapo inaripotiwa rapa huyo alishambuliwa kwa kupigwa risasi na kupelekea kifo chake. Lakini pia rafiki yake wa karibu wa rapa AKA naye pia alishambuliwa kwa risasi na kupelekea umauti. Pia kuna bodyguard wake ambaye alikuwa ndo mlinzi wa rapa AKA naye pia alishambuliwa na kupata majeraha. Kwa bahati nzuri hakufanikiwa kufariki. So hizo ndo moment ambazo zimehappen usiku wa jana kuamkia leo, na ni sad news ambazo zimepelekea baadhi ya mashabiki lakini pia wasanii baadhi kupelekea kuwa na taharuki kubwa kutokana na rapa AKA ni miongoni mwa marappers wakubwa kutokea barani Afrika ambao wamefanya makubwa kwenye muziki wa rap. Lakini pia kwa upande wa huku Afrika Mashariki, rapa huyu amewahi kufanya kazi na baadhi ya mastaa kama Diamond Platnumz ambaye way back amewahi kufanya kazi na ikafanya poa kinoma noma. Lakini pia kuna rapa Joh Makini miongoni mwa wasanii ambaye amefanya kazi na rapa AKA. Tukiachana na Joh Makini pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia nimejaribu kupita kwenye peji ya msanii Dogo Janja akiwa miongoni mwa watu ambao wamemtakia rest in peace rafiki yake, lakini pia akaweka wazi kwamba walikuwa na project ambayo ilikuwa karibia iweze kuisha na iweze kurelease hiyo kazi. So hii ni sad news kwa wasanii wengi wa Afrika Mashariki ambao walikuwa na ndoto za kufanya kazi na rapa AKA. So endelea kubaki nasi kupitia kurasa zetu za social network ili kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.